Chakula ni fuel, chakula ni energy. Chakula kinatusaidia kupata nguvu ya kufanya kazi. Mwili unapokea virutubisho unapokula chakula bora. Zingatia yafuatayo. Tunakula chakula ili tuweze kuwa na nguvu, miili yetu iweze kujirepea na kujilinda na magonjwa, lakini miili yetu iweze kujiendeleza, development. Chakula cha asubuhi kinatakiwa kiweze kukupa nguvu ya siku. Ndio maana mara nyingi kunakuwa na protini, sukari na wanga. Nikisema sukari namaanisha tumekuwa tukinywa chai yenye sukari kwa sababu sukari ni energy. Tumekuwa tukila vitafunio ambavyo ni aina ya wanga kwa sababu wanga ni energy. Tunahitaji nguvu ya kuanza siku. Lakini hivi vyakula vya wanga vinatakiwa viwe na nyuzi nyuzi za kutusaidia miili yetu kufanya vizuri kwa hiyo siku. Na pia tumekuwa tukila protini, ndio maana utaona watu wengi wanakula mayai ya asubuhi kwa sababu hiyo ni protini nzuri ya kuanzia siku. Na tunapoendelea kula tunajua kwamba kwa sababu wanga ni energy, ndio maana katika kawaida yetu tumekuwa tukila ugali ambao ni wanga au wali mwingi kuliko mboga. Sasa bahati mbaya sana wanga umekuwa sasa hivi consistent au concentrated na wanga zaidi kuliko nyuzi nyuzi na viinilishe ambavyo vinatakiwa kusaidia ule wanga kuchakatwa vizuri. Kwa hiyo muhimu sana kuzingatia unapokula wanga, lazima wanga unaokula uwe na viinilishe na pia uhakikishe unapata protini ambayo itasaidia kuhakikisha mwili wako unajijenga na unapata nguvu inayotakiwa. Chakula cha usiku. Chakula cha usiku kinaliwa masaa 3 kabla ya kwenda kulala. Yaani ukienda kulala, kile chakula cha jioni kinatakiwa kiwe kimesha digest, usilale tumbo limejaa sana. Nikiwa na maana kwamba usile chakula kingi kupita kiasi na hakikisha unakula chakula ambacho ni kina virutubisho, nutritious. Chakula ambacho kina virutubisho, na hakikisha unakula mapema ili upate muda wa kujipanga, ili unapoenda kulala tumbo lisio limejaa chakula. Zingatia, chakula cha jioni kinatakiwa kiwe na virutubisho vinavyostahili na pia ule masaa 3, angalau basi mawili, kama matatu inakuwa ngumu. Ukila saa 1, saa 1:30, saa 2, unaweza kulala saa 3 na saa 3:30 mpaka saa 4. Sasa kama unalala saa 3, maana yake ukila saa 1 itakuwa vizuri. Sasa hii ni kwa watu wazima na watoto. Ni muhimu sana kwa watoto. Ulisha kusikia watu wanaota wanakimbizwa? Ehe, hiyo ni moja ya sababu ya kulala umeshiba. Ukilala umeshiba unakuwa na ndoto zisizoeleweka. Inakuwa ni total confusion. Sio uchawi, ni kwa sababu brain yako hairelax. Inakuwa bado iko busy. Inashindwa kufocus kwamba una relax. Tumbo limejaa sana, damu ina focus kwenye digestive system, matokeo yake brain yako inashindwa kurelax. Chakula cha jioni kilio mapema, hakikisha kina virutubisho vya kutosha na sio wanga mwingi. Itakusaidia sana kuepusha na magonjwa ya mfumo wa maisha. Mungu akubariki, uwe na siku njema, kazi iendelee.